Kuna mtu anataka au anapenda watoto wake watukanwe. Miaka na miaka mnanitukania wanangu na nilikuwa nimekaa kimya. Mimi kama mzazi nimeumizwa sana, ni sawa na vile nyie mnaumia kuwa nimewatukania watoto wenu. Hakuna mzazi anapendezwa na haya mambo ya kutusi watoto tena wadogo. Kama mmeumizwa na Insta live yangu, then ndo ujue na mimi huwa naumia kama wewe. Wote tuna roho za kibinadamu, au mnadhani mimi siumii? Acheni kunitukania wanangu, kwani kama shida ni mimi, then nichambeni mimi, nitukaneni mimi vyovyote mtakavyotaka, kwani bado sijaona tusi jipya toka mmeanza kunitukana. Mimi sio mwendawazi eti nianze tu kusema vitoto vyenu hivi na hivi. Mmenianza tena miaka na miaka, ila nimechoka. Mimi ni mzazi pia. Sasa nimewapa jibu moja tu, nalisha wiki nzima. Mbona mimi wage sialishi hivyo mkinitukania wanangu? Pia sicheki kwa dharau, ila ni vile tu mnaharisha huko. Mkuki kwa nguruwe, binadamu chungu. It's me Golden Voice, na ni maneno ambayo yameongelewa na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka South Africa. Mwanadada kutoka Uganda ameongea maneno hayo baada ya kuona kwa namna moja au nyingine wa Tanzania, East Afrika Mashariki, wa Kenya na wa Uganda pia kule anapotoka wanamwandama sana na maneno pindi anapokuwa anatuma picha za watoto wake kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na kuendelea. Lakini mambo yamezidi kuwa moto. Kumbuka kwamba juzi kati mwanadada huyo aliwasha moto mkali sana, akawashia moto mkali sana wale wote wanaomfuatilia mtoto wake Tiffah. Akasema mtoto wake Tiffah anasoma shule za gharama, anaweza kujieleza na anaweza kuongea vitu vizito sana ambavyo watu wengi watavikubali, tofauti na watoto wengi wa kimaskini, akimaanisha watoto ambao yes, nadhani mmeelewa, watoto ambao wanafuatilia fuatilia maisha yake huyu mwanadada Zari, watoto wao wengi wanakuwa wa kimaskini ambao hawajui kujieleza, hawajui kujithamini, hawajui kumbua pia. Unaendelea kuangalia Bongo Connect na mimi Golden Voice, nitakuwa nakupa story tu mbalimbali zinapokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali. Asante, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele hapo chini ili upate habari pindi tu zinapotrend, zinapotufikia kwenye mitandao mbalimbali. Asante.